Jenga soko la machinga. Mji wa Tunduma una machinga takriban 3,600. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha za awali milioni 383 kwa ajili ya kutengeneza masoko mazuri ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga. Lakini halmashauri tumetenga fedha milioni 100 kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa jitihada anazozionyesha za kuweka mazingira mazuri ya wamachinga. Kwa soko ambalo tunafikiria kulijenga kwa mwaka huu ni eneo la Majengo, ni soko kubwa la kisasa. Kwa hiyo hatua iliyofikia sasa hivi, kwanza baada ya kupata fedha hizo, ni hatua ya design. Design hii tumefanya kwa kuwashirikisha wamachinga wenyewe, tumefanya vikao vingi na kila hatua tulikuwa tunawaonesha wanataka soko liwe katika hali gani, miundombinu iweje. Kwa hiyo tunakwenda kuondoa sasa maeneo ambayo wanafanya biashara mbele ya maduka ya wafanyabiashara haitakuwepo, mbele ya nyumba za watu, mbele ya taasisi, barabarani, kando kando ya barabara, hao wote watakuwa na sehemu maalum ya kuuza bidhaa zao.
Jambo hili ni zuri sana kuweza kuwasaidia wajasiriamali wetu wadogo wadogo ndani ya mji wa Tunduma. Hali kama hii inapendeza sana katika halmashauri, katika miji yetu. Nimejaribu kuliangalia hili jambo hapo, tafikiri sasa ni kama tuko Ulaya Ulaya hivi. Hiyo ni kazi ya Magesa, kazi ya injinia wake, kazi ya madiwani kuhakikisha mlichotuonesha ndivyo kiwe.
Kwanza nimshukuru mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kwa sababu wametushirikisha toka mwanzo wa projekti ya soko la kisasa la machinga. Vile vile ninamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Rais Samia Suluhu, kwa kuona jicho la kuona Tunduma iwepo miongoni mwa kupata masoko ya kisasa kama hili ambayo tunaenda kupata. Kero ya moja, machinga kuuzia barabarani. La pili, machinga wengi kukosa sehemu, kwa maana wengine utakuta wanapanga sehemu ambazo sio salama, kwa inafika muda wengine wanapata hata ajali. Kwa hiyo nadhani itaenda kutoa kero kubwa kwa ajili ya hilo soko la kisasa. Vile vile ni soko ambalo litakuwa ni la faida kubwa, kwa sababu mojawapo wengi machinga wanapigwa na jua. Ukiona mama amepanga bidhaa zake njiani zinaharibika, ni moja ni chachu ya maendeleo, kuwatoa wale ambao wako Zambia kuwarudisha Tanzania, kwa sababu itakuwa ni soko la kisasa. La pili, kuwatoa wale ambao wapo barabarani waingie katikati ya soko. Kwa hiyo moja hapo hata serikali itapata mapato kwa kupitia hao machinga.
Fanya biashara kinachotukimbiza sana nchi jirani, kwa sababu unajua kwetu vipingamizi ni vingi vya kibiashara tofauti na nchi za wenzetu. Kwa ndio maana kuta wengi sana wafanyabiashara wanakimbilia ng'ambo. Kwa mfano, ukiangalia soko la kisasa kabisa kwa hapa Tunduma ambalo limejengwa kule Black, ni Watanzania waliojenga kule, lakini limejengwa nchi jirani. Watu wanakimbilia kule, vile vigezo ambavyo vinakuwa angalau nafuu kuliko huko kwetu, na ndio maana ndio sababu kubwa watu wanakimbia. Lakini sasa hivi kwa mtindo wa serikali ambayo imeleta, ni serikali shirikishi, imetushirikisha viongozi wa machinga wote kuanzia hatua ya kwanza, na hata kama bado halijajengwa sisi tumeshaliona tayari kwa picha. Mkurugenzi ametushirikisha vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na watu wengi wamehamasika. Sisi ambacho tulikuwa tunakiomba serikali izingatie, huenda wakajenga soko lile pale, mtu ambaye anaitwa machinga halisi huenda akakosa. Sisi ndio wasiwasi wetu mkubwa sana, lakini kama kweli lipo kwa ajili yetu, tunaomba limlenge machinga halisi ambao sisi viongozi tunakuwa tunamfahamu.
Nipende kutoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa ajili ya kutupambania hata sisi tulioko pembezoni mwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli niweze kuwapongeza kama serikali, mmetufanyia jambo ambalo hata sisi wenyewe hatukutegemea kwamba tunaweza tukafanikiwa kupata soko zuri la kisasa. Wauza michele pamoja na wauza samaki pia ambao tunashirikiana kwa pamoja, kwa wingi wao wameweza kuwa na mwitikio mkubwa sana, wameweza kulipokea kwa hali na mali, wameifurahia hiyo hali ya ujenzi soko jipya. Nipende kushauri hata kama serikali wasiwe na kuwabana sana wananchi. Unajua katika ile soko letu kuna wafanyabiashara wa hali ya chini kabisa ambao mtaji wake ni shilingi 2000. Sasa ukamwambia habari za ujasiriamali, kwa kweli anasema hicho ndio kinachotukimbiza katika soko letu. Sasa sijajua kama serikali watatusaidiaje, kama ni kutengeneza hiyo Kibali cha ujasiriamali waweze kuwafanyia kama mchango hela kidogo kidogo kila siku mpaka mtu kuifikia hiyo kiasi ambacho atakuwa amepanga serikali kwa ajili ya mjasiriamali.
Namshukuru Mheshimiwa Rais, kati ya majiji 6 yaliyopata hela kwenye miji yote Tanzania, Tunduma ndio tumepata. Waheshimiwa madiwani wenzangu, lile ni soko la wamachinga wa halmashauri ya mji wa Tunduma.